Anasema mwanamme na mwanamke aliwaumba. Sasa nimekuwa nina mambo hapa, ndio pana matatizo hapa, ndio pana shida kubwa, na aya hii imeleta shida sana ambayo mtumishi wa Mungu huyu amelizungumzia kwamba Mungu alimuumba mwanamme na mwanamke kwa viwango. Sasa tutarudi kuangalia, na nafikiri kwa ajili ya muda nadhani Mungu atanisaidia, tutakuwa na uwezo wa kukava hivi vitu. Aliposema tumfanye mtu kwa mfano na sura yetu, maana yake Mungu anamuumba mtu kwa mfano na sura yake. Na unaona Biblia inasema Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, koma, kwa mfano wa Mungu alimuumba, sio aliwaumba, alimuumba, koma, manake ni mmoja. Anaanza kwamba mwanaume alafu na mwanamke aliwaumba. Ni sahihi kabisa kwamba Mungu ndiye aliyewaumba. Nimeshamtolea rafiki yangu mmoja mfano kwamba wewe unaweza ukawa na vitu vyako katika maisha yako, labda umesoma na baada ya kusoma ukaajiriwa, na baada ya kuajiriwa ukaendelea na maisha yako. Katika maisha uliokuwa unayaishi, Mungu akakupa baraka ya kununua vitu. Labda umeajiriwa, ukakopa mkopo, ukanunua kiwanja, ukajenga nyumba, ukanunua magari, baadaye ukaendelea ukaoa, ukawa na watoto na mali nyingi ambazo Mungu amekupa. Nikisimama kukuelezea, nitasema huyu rafiki yangu, hivi vitu unavyoona vyote ni vyake. Ni sahihi kabisa, vile vitu ni vyake, ni mali yake, yeye ndio aliyevigharamikia, na namna alivyovipata anajua yeye, vyote ni mali yake. Lakini alivipata vyote kwa mara moja? Hapana. Ni kwamba alianza, ukianza kumuuliza anaweza akaanza kukusimulia kwamba rafiki, yamkini nilianzia wapi na nikaishia wapi. Mlango wa pili unaeleza namna Mungu alivyoumba. Na hata ukirudi unapoisoma Biblia, kuna somo nilishawahi kufundisha kwamba kwa dhana hii ndio imepelekea watu wengi sana kuanzisha dini nyingi ambazo zinampinga Kristo pasipo wao kujua ama kwa kujua. Na katika hili ndio nimeelezea sasa kwamba wengi wanatenda dhambi ama kwa kujua ama kwa kutojua, na wengine wanaenda mbali zaidi kwenye kitu cha kumwasi Mungu. Hiki ambacho nakifundisha kwamba Mungu aliumba mara moja wote wawili na akawapa uwezo sawa, huu ni uasi, sio dhambi, ni uasi. Maanake dhambi ni kujua ama kutokujua, unakitenda dhambi, ni kutomtii Mungu wala kufuata maagizo yake, huamini kile Mungu anachokifanya. Manake unapotoka katika hali hii unaingia katika uasi mkubwa na kumwasi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na uthibitisho mwingine ambao nimeshaeleza wazi kabisa, huwa anasema Mungu aliposema na tumfanye mtu kwa mfano na sura, Mungu akamuumba mwanamume. Na unaposoma Biblia, majina yanayotamkwa humu ndani ni majina ya kiume yanayo reflect kwamba Mungu pia asili yake ni mwanamume, sio mwanamke, ni mwanamume. Na tutajifunza kabisa kwamba juu yuko Mungu, alafu yuko Kristo. Tunaweza tukamweka Roho Mtakatifu, alafu tukamweka pale kwamba huyu Kristo ndio kichwa cha kanisa. Tukishuka chini tunamuona mwanamume kuwa kichwa cha familia, alafu mwanamke anafuata chini yake. Sasa tunapoaminishwa mambo haya kwamba Mungu aliumba mwanamume na mwanamke mara moja, manake Mungu wetu sio wa jinsia mbili. Na kwa namna hiyo unawapa fursa ama unawaongezea moto na mafuta watu wanaopinga maandiko matakatifu ya neno la Mungu ambayo ni Biblia, kwamba yuko Mungu mwanamke. Na ndio maana sasa dini nyingine nyingi duniani unakuta kuna miungu ya kike inayopata ujauzito na kuzaa. Na katika hilo dini zingine zimeenda mbali kabisa kuondoa utukufu wa Kristo na uweza wa Kristo na uungu wa Kristo hata wa Roho Mtakatifu, wakasimamisha watu wengine wenye jinsia ya kike kuonekana kwamba watu hawa ni bora kulikoni Kristo. Lakini pia nimekuwa na maswali ya kujiuliza kwamba kwa nini shetani anapambana na jinsia ya kiume na sio ya kike? Hatupigiwi kelele kuhusu wasagaji, tunapigiwa kelele kuhusu watu wanaume wanaotaka ndoa za jinsia moja ama wanaoingiliana wenyewe kwa wenyewe. Ndio kuna shida kubwa. Lakini pia Tunaenda mbali zaidi, nimeshafundisha somo lingine. Shetani ameingia sasa hivi kwenye mambo makubwa zaidi ya kutengeneza mbegu za kiume, sijui sasa ni mbegu za nini, alafu wamama wanachukua, wanazitumia, wanapata ujauzito, wanazaa viumbe. Ni kwamba kwa nini shetani anapingana na mfumo wa Mungu? Shetani ni muasi. Unapofuata nadharia yake ama kumfuata yeye, maana yake na wewe unaingia katika uasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kabisa maandiko haya siyo yanayothibitisha kwamba Mungu alimuumba atipa mwanamke na mwanamme kwa mara moja, alafu akawapa uwezo sawa mbele zake. Unaposoma Biblia hii huwa ninamweleza mtu kwamba hivi unataka kuniambia aka kakurasa aka, yani aka kakurasa kamoja aka kamoja tu kanaweza kakaelezea uumbaji wa Mungu, kanaweza kakaelezea. Unaposoma maandiko mengine tunaweza tukajifunza kwamba mwanadamu alianza kuishi lini, lakini ukisoma Biblia inatueleza kwamba Biblia inatufundisha kuwa Adamu ndiye mtu wa kwanza kuumbwa. Na unapoenda mbele, inapokinzana na hawa wanaosema mamilioni kwa habari ya chumvi, kwa habari ya kuunganika hizo chembe hai, habari ya samaki waliotoka nchi kavu, sijui kurukaruka, kubadilika kuwa ndege, kwenda kuwa farasi, baadaye wakabadilika kuwa nyani, sijui masoko na vitu gani mpaka kufikia mwanadamu. Biblia inatuambia kwamba ni takribani wastani wa miaka 6,000 mpaka 8,000 ambapo Mungu alimuumba huyu mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaona kabisa baada ya kumuumba ni kwamba Biblia haizungumzi kwamba mwanamume na mwanamke waliumbwa siku moja. Na ndio maana nataka nikuthibitishie jambo moja kwamba aliyekuwa na uwezo wa kumsikia Mungu akitembea bustanini ni Adamu. Na ukienda mbele kwa kusoma haya maandiko, hata Hawa alipokengeuka na kulila lile tunda kwa kuamini kabisa kwamba atapata maarifa, unaona kabisa kwamba hakuna kilichobadilika, kwa sababu patano la Mungu lilikuwa kwa Adamu na sio kwa Hawa. Agano la Mungu lilikuwa kwa Adamu na sio kwa Hawa. Kwa hiyo Mungu alisimama katika patano na alisimamia hilo mpaka Adamu alipoamua kulila lile tunda kwa mke wake. Unaona dhambi sasa ikaingia, na wote wawili wakaanza kujiona kwamba wako uchi. Hofu ikaingia ndani yao. Na tumejifunza kwamba yako mambo ambayo yanatatanisha, lakini kwa ufupi nitasema kwamba baada ya dhambi kuingia duniani, jambo la kwanza unaloliona ni kwamba uadui ama mahusiano ya Mungu na mwanadamu yakafa. Alafu unakuta sasa baada ya hapo, baada ya kufa, manake tayari mwanadamu alikuwa mfu kwa sababu muunganiko wake na Mungu ulikuwa umekoma. Lakini baada ya hapo unakuta ndiyo tatizo kubwa leo linalosumbua dunia kwa ujumla. Ndoa hazishikiki kwa sababu chuki iliingia kati ya mwanamke na mwanamume. Kwa hiyo unasoma kabisa, unaona kabisa kwamba Adamu anapomjibu Mungu, anamjibu kwa maumivu makali ndani yake kwamba sio mimi. Yamkini Adamu aliishi miaka maelfu na maelfu na Mungu, lakini alipomletea mwanamke unakuta Adamu anaingia katika dhambi na anamkosea Mungu. Na Adamu analalamika kwamba sio mimi bali ni mwanamke ulioniletea. Ana haki ya kulalamika kwa sababu alipoumbwa kwa mfano na sura ya Mungu, alitembea na Mungu maisha yake yote na kuwahi kumkosea. Siwalaumu wanawake, naomba nieleweke vizuri. Nataka nifundishe ili tuelewane. Na unaona kabisa baada ya hapo mambo yanaanza kubadilika. Dhambi inaingia ulimwenguni na uasi unaendelea. Ninatamani tupate muda wa kujifunza hili neno kwa upana. Lakini unaona kabisa kwamba hata Biblia inafundisha kwa sababu upendo wa mwanamume kwa mke wake ulikufa na utii wa mwanamke kwa mumewe ulikufa. Na shida hii mpaka leo ndio inayohangaisha dunia na serikali nyingi za kitaifa na kimataifa. Ndoa hazishikiki, wanawake hawashikiki. Hawashikiki hata kidogo. Hawashikiki hata kidogo. Lakini tunaona ni nini? Dhambi hii ilianzia huku. Na ndio maana Mungu anazungumza kwamba mwanamume na ampende mke wake na mke wake amtii mume wake. Sehemu nyingine Biblia inasema, tazama kwamba Mungu ameumba jambo jipya juu ya nchi, kwamba mwanamke atamlinda mume wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo tunaona kwamba takriban miaka hiyo Mungu aliumba, lakini kitabu cha Mwanzo kinatueleza mwanzo wa mwanadamu na asili ya mwanadamu, ambayo nimesema kuna somo nitafundisha inaitwa mawazo kumhusu Mungu, kwa sababu mwanadamu hapaswi kuwa na mawazo mengine zaidi ya Mungu aliyemuumba. Na nikafundisha sehemu moja nikiwa Mwanza kwamba mwanadamu huyu alipokengeuka kutomtii Mungu akamtenda dhambi na kufanya uasi, ni kwamba lazima atawaliwe na roho moja, hawezi kuwa na roho mbili. Ni aidha roho wa Mungu amtawale ama roho wa shetani amtawale juu yake. Lakini kitabu hiki cha Mwanzo kinaeleza pia mwanzo na uhai wa mimea, mwanzo na uhai wa wanyama, mwanzo na uhai wa mwanadamu na mambo mengi yaliyofuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa sababu ya muda nitakuwa nakimbia na sitaenda hivyo, lakini Biblia mpaka hapa tunaona kabisa inaeleza kwamba kwa nini Mungu akamuumba mtu kwa mfano, koma, na kwa mfano wa Mungu alimuumba, koma, ni Mungu mmoja, alafu anasema mwanamme. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna mambo ya kujifunza hapa na ni jambo la kuelewa kabisa kwamba mwanamke anapaswa kuwa chini ya mwanamme, na labda pana shida kubwa sana ya kukosa utii, na wengi wataniuliza, na najua kwamba labda wamama watanishambulia na wengine watanikosoa sana, lakini angalia sasa hivi tulikofika. Shetani anapambana kuinua wanawake ili kudhibiti wanaume, na kwa namna hiyo tunasema Ukristo sio badiliko la nguvu, na hata Kristo anapofundisha na wengi walikomwacha Mungu ni kwa sababu hakutumia nguvu, ni tofauti na shetani. Na tunakokwenda tutafika mahali ambapo tutajutia kwa sababu tulikuwa na uwezo wa kurekebisha mambo na hatukurekebisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaposoma unakuta mambo hayo yapo. Mwanadamu aliumbwa mdogo kuliko malaika na juu kuliko wanyama. Kuna tofauti katika mwanadamu. Tunasema kichwa cha kila mwanamume ni Kristo na kichwa cha kila mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Soma waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorinto sura ya 11, soma aya ya 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unaweza ukaiona asili. Nimefundisha hili somo ya mwanadamu. Nimefundisha asili ya mwanadamu, na kwa sababu ya muda sijui kama nitaweza, lakini Mungu anisaidie. Tunasema kwamba mwanadamu unamuona ana mwili, nafsi na roho. Kwa hiyo unaona mwanadamu ni namna hiyo, lakini mwili wa mwanadamu una nyama, mifupa na damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiendelea mbele tunaona kabisa kwamba nafsi ya mwanadamu huwa wakati mwingine huwa wanasema lazima uangalie ina tafsiri ya mwilini ama ina tafsiri ya rohoni, kwa sababu neno la Mungu linatuambia kwamba mwili huenenda kukinzana na roho na roho huenenda kukinzana na mwili. Tunasema kwa hiyo nafsi ndio inampa mwanadamu kufikiri, kujisikia ama kufanya maamuzi. Ukisoma Mathayo 26:38 utajua. Lakini pia neno nafsi limetumika kumtaja ama kwa maana ya mtu kamili au kwa sehemu ya mtu ambayo ni mwili. Lakini pia ukienda mbele tunasema huyu mwanadamu ndani yake anayo roho. Tunasema roho hii ya mtu inamfanya kumjua Mungu ambaye pia Mungu ni roho, ukisoma Waibrania. Na nikataka kufundisha somo moja kwamba tafsiri ya neno mtu manake ni mwanadamu mwenye tabia ya uungu. M ya kwanza ni mwanadamu, T inayofuata ni tabia, inayofuata ni uungu. Lakini kimojawapo kinapokosekanika ni mwanadamu mwenye tabia za kiungu. Huyu mtu anapokataa kuongozwa na roho ambaye ni Mungu, ina maana ndani yake tabia za kiungu zinaondoka na anaweza akafanya mambo ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii inaweza kumtenganisha mwanadamu na mnyama. Lakini pia mtu huyu ndani ya roho anakuwa na dhamiri. Dhamiri ni uongozi wa ndani unaomfanya mtu ajue lililo jema na baya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa sababu ya muda nitaomba kwamba endelea kubaki na mimi, tuendelee kujifunza neno la Mungu pamoja, na ninaamini kabisa kwamba Roho Mtakatifu atakusaidia kujifunza neno la Mungu. Nimefundisha somo hili nikikosoa, na maana yangu labda nitasoma andiko hili kwa haraka haraka, kwamba katika Mithali 30, ile sura ya 30, unaposoma aya ya 5 linasema kila neno la Mungu limehakikishwa, yeye ni ngao yao waaminio. Anasema usio